Na siku zote kazi haiombwi. Mi kazi yangu sanaa. Kwa hiyo siwezi kwenda kulazimisha, oh jamani, kwa nini hamjaniweka nini, nika complain, no. Ambao walikuwa wanategemea niwepo, na waambia rasmi kwamba mimi bwana, kama Inspector Haroun siku hiyo na mwenzangu Karam hatutokuwepo. Sitaki kwenda deep kusema sijui kwa sababu ya hivi hivi, sijui, maybe inawezekana, na kama ingetokea ningeenda kufanya kwa sababu ningepata riziki, ningeshiriki kama ambavyo awali walinitumia nikafanya nao kazi vizuri. Nguvu ya fans inakusababisha wewe, maana hata utaulizwa, watu wataingia, yani hata kama utakuwa unasoma comments kwenye media yako, watu watakuja, watakuwa na hoji, bwana, mbona fulani hatukumuona kwenye hii tamasha fulani.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Tusikubali kugawanywa gawanywa, hiyo ndio kitu ambayo inafanya hata nguvu yetu sisi inashindwa. Mfano mdogo, tamasha ambalo wamefanya juzi WCB au Wasafi Media, Wasafi Festival imefungua uwanja mpana sana na matamasha makubwa yako mengi, lakini wao walileta sura ya wasanii ambao watu waliona kama hawahitajiki tena kwenye industry, lakini kwa kufanya vile ikafanya watu waone da, kumbe hawa watu walikuwa na kiu ya kuwaona, wana kiu ya kuona performance.
Yeah, Wasafi Festival.
Kwa hiyo yale ni mapinduzi ya burudani. Sisemi kwamba wanaoandaa matamasha mengine watuchukue wote, kila mmoja kwa nafasi yake ataangalia. Kuna matamasha mengi, kuna Fiesta, kuna Wasafi Festival, kuna Mziki Mnene. Kwa hiyo yanapoongezeka matamasha ndivyo mgawanyiko wa wasanii kuweza kupata ajira na kusonga mbele zaidi, kwa sababu Tanzania ni kubwa. Leo hii mimi naweza nikawa niko Buseresere, Chato, Katoro nafanya performance. Wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Mtwara, wengine wako Nanganga, Nyangao, Chipite huko, wengine wako Namtumbo, wengine wako Mbinga, Songea, wengine wako mkoa Songwe. Kwa hiyo tukigawanyika hivyo, ina maana tunaweza tukapata income pia, tukalipa kodi kwenye nchi yetu, na sisi tukaweza kujisaidia na familia zetu, maisha yakaenda pasipo kuyaona magumu na kuweza kuendeleza industry. Tukachangia kwenye vyama vyetu vya muziki, tukachangia kwenye chama chetu cha tukachangia kwenye mashirikisho yetu ya muziki. Pia baraza letu la sanaa taifa BASATA likaweza kuona mchango wa sanaa yetu na kuweza kutusaidia kutupa vibali zaidi kwenda mbele mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo niseme yale mapinduzi ya burudani niliyafurahia kwa sababu yalifungua milango mipana sana. Mtu kama Zedi Anton watu walikuwa wanamisi, hawajamsikia siku ile alifanya performance, Feruzi na wengine wengi ambao walifanya performance siku hiyo, watu wakaona da, hawa watu wapo. Na watu wa nyuma, sisi tulifanya nyuma kidogo, tulifanya na wadogo zetu ambao wanafanya sasa hivi na wako juu, lakini tukaenda nao level moja na kazi ikaonekana, burudani ikaonekana. Kwa hiyo ni washauri hata wanaoandaa matamasha mengine, hawezi kuchukua watu wote, lakini kwa maono wawe wanafanya maubunifu na kuangalia wale ambao kama watu kama LWP, Mabaga Fresh wana mchango mkubwa sana kwenye industry, kina KR Mula wana nafasi nzuri ya kufanya performance, wasiwaache, wawachukue waweke pale, wawape shows. Unaona, sisi wengine tunaweza kujikakamua kakamua wenyewe, tunaingia hapa tunatoka hapa, tunajua jinsi gani tunaweza kupasua na kusonga mbele, lakini kuna ndugu zetu wengine wanapata discourage, wanakata tamaa.
Mkaishi tu.
Mimi nasema wasikate tamaa. Kwanza sanaa tuliyokuwa nayo, na nishukuru sana serikali sasa hivi wanatusupport sana na wanatambua uwepo wetu. Kama ulisikia kwenye tamasha kubwa ambalo limezinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, linaitwa Mwalimu Nyerere Art Festival. Mimi niliperform Zakiem pale. Mheshimiwa Rais alitusupport kwa kuchangia milioni 100. Sio jambo la mchezo kwenye mfuko wa wasanii, akijumuisha sanaa yote kwa ujumla. Kwa hiyo milango inafunguka. Tumefanya nyuma sana, watu wamefanya nyuma, kina hayati Naliendele na wengine wengi walikuwa nakosa haki zao, lakini leo hii ukiwa umeona umebanwa kwenye haki yako ya msingi, ukienda kwenye baraza lako la sanaa BASATA, ukienda kuwaona watu wa COSOTA, ukienda kama unashindwa huko chini kote, ukienda kwenye ngazi za juu za taifa, ukienda kwa mheshimiwa waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Mwakyembe anatusikiliza sana, alimsaidia. Kuna mzee mmoja takriban miaka 17 alikuwa apati mirabaya ya ngoma zake na zinachezwa mpaka leo. Nimesahau kidogo hiyo nyimbo, lakini kasaidiwa yule, akaambiwa asikilizwe. Leo hii anapata fungu lake la jasho lake la kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo niseme bado milango iko mipana, na sanaa, uzuri wa sanaa haijakaa kama mchezo wa ngumi, haijakaa kama football. Mpira wa miguu kuna miaka fulani inabidi ustaafu kwa sababu akili inakuwa inataka kufanya, lakini vitendo vinakuwa vigumu. Yaani wewe unafikiria hapa ni mfinye mtu, lakini sasa ushakuwa mzito kwa sababu viungo vinaelekea kuwa vizito. Lakini Mwenyezi Mungu akikujalia uhai kwenye mziki, unaweza ukaimba kama hayati Bi Kidude, ana miaka 99 mpaka 100 alikuwa anaimba, amefariki akiwa na koo lake anaimba. Kwa hiyo sanaa inatakiwa ubunifu. Ukibuni kitu kizuri unarudi na unaweza ukafanya mziki mzuri. Mfano hata hao waliofanya music nyuma bado wanaingiza kupitia hiyo hiyo music industry, kiwanda hicho hicho cha mziki, kina Dr. Dre hao, kina Nasi Escobar ambao saizi huwasikii, umeona? Lakini wewe chukulia mfano mtu kama Kanye West, ni wa nyuma kidogo, lakini anafanya mziki na anauza mziki na yuko juu pia anafanya mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo nadhani kwa sababu Mheshimiwa Rais JPM anataka kuipeleka Tanzania kwenye mziki, kwenye niseme kwenye uchumi wa kati. Sisi kama wasanii kwenye kiwanda chetu cha mziki tuna support kubwa sana, na tunashukuru kwa hilo, na tunashukuru kwa wao kutuona na kutia nguvu sasa hivi upande wetu ili tuweze kusonga mbele zaidi. Na niwaambie wakongwe wenzangu kama kina Daz Baba, kina Suma G, kina Sogi, kina Jemo na wengine wengi ambao tumefanya industry nyuma. Mheshimiwa Sugu Joseph Mbilinyi na Mheshimiwa Joseph Haule wanafanya performance mpaka kesho kutwa. Ni waheshimiwa wabunge wale, lakini kuna watu wanawahitaji wanafanya performance mpaka kesho kutwa. Nilikuwa naangalia kwenye social network nikaona show zao baadhi Dodoma, wapi wapi. Unaona mziki ulivyokaa sasa hapa. Lakini inafikia kipindi brother, labda brother Rashid sasa Masumbu anakuwa yeye ana gym yake, anakuwa kwenye industry ya ngumi lakini ana gym yake. Leo amekuja kina Musa Maya, amekuja kina Mwakinyo na watu wengine ambao sasa hivi kwenye industry wanafanya vizuri, lakini wao pia wanahitajika mawazo yao. Na kwenye football iko hivyo, kipa ndo anaweza kucheza muda mrefu, lakini mziki, mimi navunja ile kauli ya watu kwamba hawa wamepitwa na wakati bana. Najua hizo ni siasa za kufanya watu wapate discourage, wasisonge mbele, au labda wanadhani kwamba labda uwingi utasababisha, Tanzania ni kubwa sana, labda utasababisha vijana wa sasa zile ni siasa, ni mbegu mbaya ambazo zilipandikizwa ili kuwa na utofauti kati ya wasanii wa zamani na sasa. Lakini kwa ile Wasafi Festival umeona join yetu ya pamoja, upendo, tumekaa pamoja, tukazungumza pamoja, tukaenda kwenye press na Wizkid, na Tiwa Savage, Diamond mwenyewe, ni mapinduzi ya kiburudani.
Mapinduzi kweli ya kiburudani.
Yeah.
Brother, kwenye hapo hapo matamasha Wasafi Festival wasanii wengi wamepata nafasi, lakini siku hizi inaonekana kwenye matamasha haya mengine, matamasha yote unapokuwa upande fulani, upo huku Wasafi, unaweza ukabaniwa huku kwenye tamasha la Fiesta au tamasha la mziki mnene, yani ukiwa upande fulani kuna upande mwingine unakosa nafasi. Hii kitu kama vile inapoteza sasa ule uhalisia wa wanamuziki kutakiwa wawe.
Mimi nimepokea, siwezi kusema uongo, nimepokea maswali mengi sana. Yaani simu watu wananipigia kwenye social network mtaani, wananiuliza vipi kwenye tamasha la fulani haupo na linafanyika kwetu Temeke. Yale ni mapendekezo ya mtu, kwa sababu ni wenyewe wenye chombo chao walikaa wakaona bana, si tumtumie mtu mmoja tu, labda tumtumie fulani. Lakini mimi majibu yangu ni kwamba waende wakawasupport wenzangu ambao wako pale, kwa sababu wote ni sisi, wote ni kitu hichi, wakamsupport Juma Nature ambaye ana perform pale. Lakini mimi sikupata bahati ya kushiriki huko. Sitaki kuingia deep huko, lakini sijui kwa sababu gani, sababu watu wanauliza bwana, wewe uko Temeke, mbona hatukuoni kwenye tamasha fulani?
Brother Inspector, huwezi ukahitaja Temeke bila kumtaja INSPECTOR HAROUN Babu.
Yes.
Sasa inawezekana pia hicho kitu kwamba Inspector ameonekana kwenye Wasafi Festival, hiki pekee kikatosha kwamba Inspector tuache kidogo.
Sijajua, lakini naona mbona kuna wasanii wengine walikuwepo kule huku hapo. Sijajua kwa sababu gani, na siwezi hiyo sababu mimi Labda kwanza kabisa niseme kwamba sijaumia kutoshiriki, lakini kama ningeshiriki ningeshukuru pia, kwa sababu ningeenda kuwapa burudani. Kuna mashabiki wangu ambao walikuwa wanafikiria nitakuwepo baada ya kusikia tamasha linakuja nyumbani Temeke, na mara nyingi huwezi kuwapangia watu procedure zao, yani labda watu wenyewe katika mikakati yao au bajeti yao walipanga hivi, huwezi kuwapangia. Na siku zote kazi haiombwi. Mi kazi yangu sanaa, kwa hiyo siwezi kwenda kulazimisha, oh jamani, kwa nini hamjaniweka nini nika complain, no. Ila niseme tu kwamba sijachukia. Mimi sitokuwepo kwenye hilo tamasha, nitakuwa na shughuli zangu zingine, lakini wale fano wangu ambao walikuwa wanategemea niwepo, na waambia rasmi kwamba mimi bwana, kama Inspector Harun, siku hiyo na mwenzangu Karam hatutokuwepo, tutakuwepo kwenye kazi nyingine, ila kama ni vyema tu akaenda kusupport mwenzetu Juma Nature atakuwepo pale kuiwakilisha Temeke, sio mbaya, kwa sababu sote ni kitu kimoja. Lakini sitaki kwenda deep kusema sijui kwa sababu ya hivi hivi, sijui, maybe inawezekana hiyo sababu ulioniuliza ikawa inawezekana ikawa ndo hiyo.
Inawezekana.
Lakini mimi kiukweli kabisa niseme haija ni athiri, na kama ingetokea ningeenda kufanya kwa sababu ningepata riziki, ningeshiriki kama ambavyo awali walinitumia nikafanya nao kazi vizuri, na ilipotokea kuna makosa tuliombana radhi, tukasameana kama binadamu. Kwa hiyo kama safari hii hawajafikiria kunitumia, anyway, labda wameona kwamba mwingine atafaa zaidi yangu, kwa hiyo siwezi kuzungumzia deep sana.
Brother Zaida, hii sasa wasanii kuwa kwamba kuwe na msanii wa upande fulani na usanii wa upande fulani, haya matamasha sasa yatakuwa yanasaidia wasanii au pia itakuwa sasa yanaharibu muziki wetu?
Mimi I think itakuwa mabadiliko tu, kwa sababu ule ndo mwanzo. Itafikia kipindi yani kwamba nguvu ya umma inakusababisha, nguvu ya fans inakusababisha wewe, maana hata utaulizwa, watu wataingia, yani hata kama utakuwa unasoma comments kwenye media yako, watu watakuja, watakuwa na hoji, bwana, mbona fulani hatukumuona kwenye hii tamasha fulani Kwa hiyo ile itakushinikiza wewe, next time nadhani unaweza ukajirekebisha ukasema, ah, kumbe watu huyu mtu anamhitaji, walipenda angekuwepo, basi wakakuita ukashiriki na ukafanya. Kwa hiyo imani yangu, mwanzo mzuri waloufanya Wasafi Festival utaenda kuleta mabadiliko tu, yani katika ushindani wa kibiashara, kwa sababu muziki umeingia ni kazi sasa hivi, na hata hayo matamasha ni kwa ajili ya watu wanafanya wapate income, wapate sponsorship pia, watangaze media zao, wapate ni biashara zao. Kwa hiyo wao wana maono yao na fikra zao, lakini pia jamii ambayo inaenda kushuhudia pale ina maono yao na fikra zao. Kuna watu watakuwa wanahitaji katika pande fulani au maeneo fulani. Kwa hiyo nadhani kwa mfano ule ambao wameufanya Wasafi Festival, Wasafi Media, na hawa wengine watabadilika tu, na wanaelekea huko kwenye kubadilika, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya wasanii wengine walikuwepo huku wako huku. Yeah. Kwa hiyo mimi nasema kabisa na katika tija na imani yangu inaniambia tunapoelekea kuna mabadiliko makubwa sana kwenye haya matamasha, kwa sababu tamasha kubwa likiwa moja unabweteka, wewe utachukua wasanii wako ambao unataka wewe, lakini matamasha yamekuwa mengi, lazima ufanye mabadiliko kwamba hii ikibidi ijaze, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, ubunifu, ku create. Wadogo zetu Wasafi Media walibuni wakaona hapa tuwalete wakongwe tushiriki nao.
Inspector Harun Babu, brother, sasa hivi tunazungumzia pia comeback ya TMK wanaume, washikaji zako pia watu ambao umekuwa nao way back, wewe pia ukiwepo pia kwenye mapinduzi pia ya burudani pale kwenye Wasafi Festival mlikuwa pamoja. Unapoangalia sasa hii comeback ya TMK wanaume, of course pia inaonekana kwamba Chege pamoja na Nature ni watu ambao mashabiki pengine wangetamani pia kwamba comeback hii wahusu pia. Uwepo wa kutokuwepo kwa Chege pamoja na Juma Nature, kwako unaionaje?
Unajua ni kati ya watu ambao wamefanya sanaa pamoja, alafu ni muda mrefu, ni watu ambao wanajuana kimazingira, kitabia. Si jambo gumu sana, lakini nafikiria Mheshimiwa Diwani Mkubwa Fella kutoka TMK Wanaume Family akiwa kama ambaye ndo alikuwa mkuu wa usimamizi wa ile project, alikuwa na lengo zuri tuna jema, japokuwa baadaye akawa na clique yake nyingine Ambayo iliunda vijana wa Yamoto Band na wengine ambao ni kama NGOs ambayo inalea vijana wapya wanaochipukia, wako wengi. Lakini alikuwa na nia njema kwa sababu watu wanavihitaji hivi vitu, nyimbo zipo, watu wanazisikia, wanaona hii chemistry kama itapatikana tena, hii chemistry watarudi tena watu jukwaani, italeta picha gani? Nguvu ya Temeke ilionekana kupotea kidogo kutokana na mgawanyiko, kila mtu kufanya kivyake, lakini akafikiria kuileta tena hii nguvu. Sijajua hatua zimefikia wapi, lakini nishawahi kuzungumza na Temba, kuna plan ya project hiyo inaendelea, kina Lukeza amekutana Temba, Stiko tulikuwa nao kwenye tamasha la Wasafi Festival, na imani Mheshimiwa Diwani Mkubwa Fella ana lengo zuri na atawaweka pamoja na atafanikiwa kwenye hili. Lakini pia mi nipo katika kama babu nawaunga mkono na wasupport, kwa sababu mtu kama Fella tunakaa pamoja, tunaongea, tunashauriana. Sijawahi kuwa na tofauti na Mkubwa Fella, japo nilikuwa nafanya kazi kama solo artist. Wakati mwingine ananipigia simu, kuna issue fulani ya kazi, ananipa deal, tunafanya kazi, maisha yanasonga. Kwa hiyo mimi kama Temeke nitafurahia pia kuona uwepo wa TMK Family imerudi pale juu, alafu mimi nipo nachuana nao. Na pia nitafurahia kuona East Coast imerudi pale, King Crazy GK yuko pale, kakutana na AY na FA wamefanya kitu, alafu akaishambulia TMK, tukapambana nao, kwa sababu ile ilikuwa inaleta hamasa kubwa kwenye sanaa, ilikuwa inaifikisha mbali TMK na kufanya kwamba clique yetu iwe na thamani ya juu na kuingiza ajira na kufanya watu wapate kipato kwenye maisha, maisha yakaendelea.
Okay. Na kurudisha pale pale brother Inspector Chege pamoja na Juma Nature ni wale wale pia tunaona pia ni watu kama pia wamekuwa na mgawanyiko pia wa haya matamasha, hawaonekani huku Wasafi na watu wanawataka, alafu pia wapo huku kwenye Tigo Fiesta, lakini pia kwenye comeback ya TMK watu wanatamani kumuona Chege pamoja na Juma pia wakiwepo, lakini hatuwaoni.
Hawawivi. Fiesta. Chege na Juma mbona wako karibu, wanazungumza pamoja. Mimi nishai kukaa nao, yani Chege, Juma, mimi pamoja tunakaa, tunazungumza, tunatia story kama kawaida. Tunapata chakula cha jioni, kinywaji, tunapiga story kama kawaida. Lakini nadhani ni mipango ya project tu, labda watu hawajawaona, lakini sijajua kwa sababu gani Chege hajashiriki kwenye Wasafi. Lakini yupo kwenye Fiesta, labda mikataba yake yeye na Fiesta inambana kwenda. Kuna wengine wanakuwa na mikataba, unajua kuna agreement bwana, sisi tunakusainisha kwamba utafanya Fiesta zote, hatutaki kusikia huko kwenye show nyingine. Lakini kuna wengine hawana mipaka hiyo, kwamba ukinipa deal, tuna sign contract, unanipa hela yangu, napiga kazi, nikimaliza it's over. Mimi ni mfanyabiashara, kwamba mimi naenda kokote. Kwa mfano kama mimi ni kazi tu. Yaani wakiniita Wasafi, wakiniita sijui mziki mnene, sijui wakiniita Dida, sijui na ile show zake zile za kitaa na watoto wa Singeli, wherever, popote pale, wherever the case may be, mimi popote pale. Hata wewe ukiniita sebleni kwako nataka ni perform niwaimbie wanao tu, si mradi umenilipa bwana, ili mradi pate hela ya kulipa kodi ya kulipa kodi kwenye serikali yangu, ikaingiza income na mimi nipate pato langu la kufanya watoto wapishane kwenda chooni. Sio issue, na perform tu. Yeah.
Brother, tumepiga story nyingi sana.
Ni kazi.
Hebu tumalize na hii Mtoto wa Geti Kali, moja kati ya project ambayo uliifanya way back sana na ilikuwa ngoma kubwa sana. Nasikia hii ngoma inaendana pia na uhalisia wa mama watoto wako. Hii ipoje?
Yes of course, kwa sababu unajua ukiimba kitu ambacho kinatokea kipo au kimekugusa, kinakuwa na feeling na hisia, na ndio maana umeona muziki unaishi. Kwa hiyo ni kweli mtoto wa Geti Kali, asali wa moyo ambaye ndo namiliki, ndo mama watoto wangu. Kwa hiyo sikukosea na wimbo haukudondoka chini. Wewe mwenyewe umeona matunda ya wimbo kwamba sasa hivi naweza kuyapakata na nikalea watoto wazuri, maisha yakaenda. Kwa hiyo
Getini sasa wanalea mbwa wakali pale. Uliwezaje kuvuka geti mzee?
unajua mwanzoni kidogo ilikuwa ngumu kueleweka, lakini baadaye wazee ikabidi waelewe. Unajua nyuma kidogo si wafanya, nasema musician tulikuwa tunaonekana kidogo wauni, yani taswira ile career yetu ilikuwa naona bana watu wa design hii, lakini baadaye Kadri watu wanavyoishi wakaona kumbe hii ni kazi kama kazi nyingine, sababu tulipata shida sana kujenga misingi ya mziki wa kizazi kipya, kujenga misingi ya hip hop ili wazee wetu watuelewe. Hata wazazi wangu mimi mwanzoni walikuwa wanielewi, mimi nikienda nikitoka nikirudi nakuta hotpot jeupe, sufuria zishaoshwa, wewe si ulienda kwenye mambo yako ya kufoka foka huko. Lakini kadri siku zinavyoenda, maana nimeenda Morogoro, nimerudi na nyanya, vitunguu, sijui mchele kilo 20. Kumbe hii kazi ni kazi kama kazi zingine. Ikaenda mara nimeitwa na Nyau Traders Molo, nimerudi la saflet ya kilo 50. Familia inaona kumbe ni kazi, of course unaweza kukaa, muziki ni aina ya kazi kama kazi zingine. Wakaelewa familia baadaye. Kwa hiyo hata kule kidogo ukweni walikuwa mwanzo hawanielewi, baba mkwe alikuwa mkali kweli, lakini huyo ni rafiki yangu namba moja sasa hivi na shabiki yangu namba moja, mzee Shada, nakaa naye kama rafiki yangu, na yeye ndo mshauri wangu mkubwa kwenye haya mambo, na yeye ndo mtu wa kwanza kuinua simu na niambia hongera bwana, nimesikia bwana leo nakuangalia kwenye TV Wasafi Festival, safi sana na kuona hapa. Kwa hiyo unaona sasa baadaye amekuja kujua ajira, amekuja kujua kwamba ni uvunjifu wa heshima au kutokuwa mstaarabu ni tabia tu ya mtu, lakini sio kufanya mziki eti wewe ndo uwe muuni au uwe mtu ambaye hauna taswira mbele ya jamii au muonekano. Kwa hiyo akatambua, kutambua hilo ikawa rahisi, na ndio maana kwenye Asali wa Moyo nikasema na kwenu mimi nishaleta barua, majibu nkajibiwa, nimekubaliwa, nachongoja wewe na mimi tufunge. Ni line ambazo zinazungumzia ukweli.
Ni line za kweli. Sasa mwezi wa 12 wa 2019 kama tunaufunga mwaka hivi.
Yes.
Wana hanya hanya ndio hiyo mipango ipoje sasa kwa inspector kuhakikisha kwamba
Mipango iko vizuri sana. Sasa hizi niko na jamaa mmoja anaitwa Clays Melvik. Clays Melvik anatoka Denmark huko. Tunafanya naye kitu. Ana studio yake mpya pia, na niko na producer Mbezi. Pia niliongea na CEO Diamond Platnumz wa WCB. Kuna project ambayo nataka kufanya pale, lakini unajua yuko ziarani, nasubiri arudi na management tukae. Pia kuna kazi ambayo nategemea kufanya pale, lakini kuna kazi nafanya na producer Mbezi, kuna kazi pia, ziko ngoma kama tatu. Kwa hiyo before kuna track moja ambayo nawaletea itaenda hewani kama zawadi ya Christmas na mwaka mpya, lakini sitaki kukwambia inaitwaje, watu wanadokoa sana idea siku hizi, mzee mwenyewe wa jicho la uswazi
sio. Poa brother, tunakushukuru sana kwa time yako Inspector Harun Babu, au sio?
bwana. Aminia mzee mzima.
Eh bana, tulikuwa na time fulani hivi ndefu sana ndani ya Cheche ya Jicho la Uswazi, lakini na imani umeenjoy sana kufahamu yale mengi ambayo yanahusu muziki wa Inspector Harun Babu ambaye amerudi tena kuhanyahanya wale watoto, au sio bana? Time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi, Christmas pamoja na mwaka mpya, kuna surprise ya ngoma ambayo amekuambia we chili tu isubiri, alafu utafahamu ni jiwe gani ambalo litadondoka. Cha msingi sana ni kukaa karibu na social network account zake ili uweze kuona kile ambacho kinaendelea kwenye muziki wake, au sio bana? Time nyingine tutakutana tena kwa ajili ya kile kingine, lakini mwache sasa kuelekeza kule Instagram kwenye social network anapatikanaje ili uweze kukaa karibu na yeye, au sio?
Ya kwenye Instagram page yangu unaweza kunifuata au kunifollow Inspector_Harun_Babu, Inspector_Harun_Babu, Instagram page yangu hiyo. Lakini pia Facebook unanipata kwa jina la Mshahara, ukinisearch Haruna Kahena, Haruna Kahena Facebook unanipata hiyo. Twitter, wale wanyamwezi wenyewe wanakuambia Twitter. Kule unanipata kama Inspector Harun Babu, Inspector Harun Twitter, au sio? Kwa hiyo page zangu ndo hizo, lakini pia usikose kuingia kwenye channel yangu ya YouTube pale, ukasearch pale ukagonga kile kikengele au wenyewe wanaita kusubscribe. Ingia pale ugonge kikengele au subscribe. Ngoma yangu anaanyaanya, lakini video zingine mpya zinakuja soon. Eh bana, salute sana wazee wa jicho la uswazi. Aminia.